Nyingi kwa sababu ameshinda. Ile mimi naambia. Sawa. Sasa mimi nawaambiaje? Leo kelele zimekuwa nyingi. Kelele zimekuwa nyingi. Kelele zimekuwa nyingi, si ndio? Hiyo wajue Mazembe hii sawa sawa na shamba ambalo la mgomba, hata kama ukisukuma linaanguka. Mazembe uliozea. Angalia watoto wale wachanga, ni watoto wadogo ambao wanafanya hesabu. Umeona wale? Mazembe shapotea. Mazembe hamna timu sasa hivi. Mazembe hamna timu sasa hivi. Libakia jina tu Mazembe. Wewe uone macho? Una macho? Macho yako ni kama mimi. Sawa, Yanga ameshinda. Yanga ameshinda. Lakini sio kwa timu ile. Ile ni timu mbovu.
Mazembe ana timu. Msimu uliopita aliishia stage gani? Na Simba aliishia wapi? Msimu ulioisha aliishia wapi Simba? Mazembe amefika nusu finali. Sawa. Simba msimu ulioisha aliishia wapi? Alipigwa home na away na Al Ahly.
Mazembe
Moja umeona Misri tu watatu.
Mazembe sister, Mazembe msimu uliopita imeisha nusu finali, iliruhusiwa kusajili, ikachukua wachezaji wazuri, sawa, wakapambana uwanjani. Mazembe msimu huu imezuiliwa kusajili. Ndio maana leo umeona watoto wachanga ambao wametoka hospitali kuzaliwa wamefanyiwa hesabu. Mazembe shapotea. Mazembe shamba la mgomba, hata kama ukisukuma unalima. Haina haja tu kuchukua nyembe unakata unalima. Ngoja hii gusa achia. Hii ngoja gusa achia hii. Tutaiona kwa Siaija, tutaiona kwa Hilali. Ndio tutajua kama Mazembe ndio waboko au sio.
Kama tutaiona kwa Simba.
Simba, ngoja. Ngoja najibu. Ngoja najibu. Simba, ngoja. Simba ashamfunga Yanga. Hiyo kwa mujibu wa Kayoko, Yanga hajafungwa.
Dada Simba anaenda kucheza dhidi ya Traction wale pale. Wako nafasi ya ngapi kwenye ligi yao? Wako nafasi ya 18. Sawa. TP Mazembe Kongo wako nafasi ya ngapi? Mazembe ni mbovu kuliko nani? Traction sijui. Wanacheza Constantine. Ni timu ya nafasi ya ngapi? Wanaenda kucheza Bravos wale kule. Simba anakuja kushinda hapa kwa ushindi wa kubebwa bebwa. Bravos kwa nafasi ya ngapi? Nafasi ya sita ligi ya Angola. Miongoni mwa ligi ambazo ni duni, ligi ya Angola. Lakini anacheza timu nafasi ya sita. Leo anakuja kusema TP Mazembe ambao ndio wanaongoza ligi kwao. Anasema ni wabovu ligi ya Kongo na kwetu sisi. Wao wapi wako juu?
Sisi hapa wana Yanga tumeanza mwaka mpya na mambo mapya. Slogan yetu gusa achia twende kwao. Na hii itawakuta wenyewe. Wenyewe hawakubali. Tulianza ile kupiga tano tano, akasema wacheza na vibonde, wacheza na vibonde. Tumekuja kuwapiga wao tano, akasema Manula mbovu. Kumbe timu yao ndio mbovu. Sisi sasa hivi slogan yetu gusa achia twende kwao. Biashara imeisha. Na mwaka huu robo finali tunaenda. Robo finali tunaenda.
Walikutana na Yanga, bado haijaamka. Sasa hivi tukikutana nao wajiandae kisaikolojia. Walikutana na Yanga mbovu kuliko zote. Tukafunga goli moja wakasema ni Kayoko. Sisi tunaomba tu vizuri. Wakikutana na sisi level wakati ya Ahmed Ally, mshika kibendera mweke Mo Dewji, pembeni kule siende kumweka Sheikh Mangungu ndo acheze na sisi. Sisi hapa tumecheza dhidi yao wakasema kwamba sisi Kayoko. Wao wanaenda kucheza, wana mechi 8 mpaka tuna mechi 8 tunahesabu Simba bila kubebwa afanye lolote. Anzia na Dodoma Jiji alipewa penalti ya wazi. Nenda na Mashujaa anakuja kufunga goli nje ya muda. Anakuja kucheza na Pamba anapewa penalti ambayo haina tija. Juzi umeona mwenyewe ameenda kucheza na nani wa Selection. Anakuja kushinda goli ambalo dakika za zishaisha mpaka kutoka kaanzisha fujo. Umeona eh? Anacheza na Bravos kwa kubeba bebwa. Timu hii ya Simba jinsi ilivyo sasa hivi ishakata pumzi, na ndio maana anaenda kucheza JKT Tanzania, JKT Tanzania. Timu ya Masau Bwire. Simba anaenda kupata goli moja, dakika zishaisha. Dakika zisha. Kwa Simba hii hapa ndio kama Yanga ilivyoanza. Yanga wakati inakata pumzi, tukawa tunashinda goli moja moja. Tunaenda kucheza Kagera Sugar tunashinda goli mbili kwa tabu. Tunacheza na timu ambayo inataka kushuka daraja, Ken Gold. Yanga anashinda goli moja. Lakini baada ya Yanga ambayo ishajipata sasa hivi, Ken Gold angalia atakachofanywa. Angalia juzi, angalia mechi ngapi? Ndani ya mechi 5 tumeshinda magoli 18. Simba alikuwa anatuacha magoli 10. Sasa hivi anatuacha magoli mangapi?